Wa wachambuzi.
Ah, bwana wananiita mwalimu wa wachambuzi, lakini kuna baadhi ya watu wameanza kunigeuka, lakini ni wachache katika wengi.
Eh. Mhm.
Wanasema, "Oh bwana, wewe sasa haufai kuwa mwalimu wa wachambuzi tena, acha mara moja," kwa sababu tukiza nachambua kuhusu mambo ya Palestina, kuna ambao wakaenda mbali zaidi, wakasema kwa mambo ya Palestina bwana, wewe achana nayo, maana huyawezi.
Eh. Aha. Eh.
Kwa hiyo niache nikae kimya, nne wewe endelea na Ukraine, tuachana nayo. Wamesahau kwamba tumeanza kuchambua kuhusu mgogoro miaka 10 iliyopita.
Ah, ndio.
Tumewahi kuchambua na kuandika makala kadha wa kadha nyingi kwenye magazeti wapi, miaka karibia 6 iliyopita.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo sasa tunafahamu, maana lengo kubwa sisi ni kutoa taarifa na maarifa ili watu wafahamu historia sio tu ya Afrika au ya Tanzania, bali historia ya dunia, lakini pasipo kupepesa ama kumung'unya.
Aha. Ah, ya dunia. Aha.
Lengo letu kubwa ni kuweka mambo katika uhalisia zaidi na sio kufikirika.
Mm.
Hatumung'unyi maneno na hatuangalii mtu, tunakupa tu uhalisia ufaa bwana, uhalisia huu hapa.
Aha.
Basi ukishindwa kuuelewa uhalisia, basi tunakuacha uendelee kubaki na imani ya vile unavyoamini wewe. Kwa Mungu, Mwenyezi Mungu ni Mungu wa miujiza.
Ah. Aha.
Pale akili ya binadamu inapokwama ama inapokoma, mara nyingi binadamu amekuwa sasa anamwachia Mungu.
Ah. Aha.
Ukiona kwamba sasa mimi namwachia Mungu bwana, ujue wazi kwamba huyu binadamu amejaribu kufikiria na kufikirika imeshindikana, sasa anamwachia Mungu, anasubiri miujiza ndio ifanye kazi.
Mm. Ah.
Ndugu yangu Mwakilembe, tuwaalike wa ndugu zetu wana IBM Channel ndani ya grupu la Baba wa Kivita na Historia ya Dunia kwa kupiga simu namba 0787 14 52 65, 0787 14 52 65 ili kupata maarifa na taarifa ili kuepuka kuishi maisha ya kuungaunga ama maisha ya michongo michongo.
Aha. Mm. Mhm.
Tuwaalike pia kwenye chaneli yetu nyingine, chaneli ya Ukuu wa Mwafrika.
Ah.
Watembelee pia kwenye Ukuu wa Mwafrika, kule kuna taarifa na maarifa na elimu ya Ukuu wa Mwafrika inatolewa ili watu waepuke kuishi maisha ya kuungaunga.
Aha. Mhm. Mhm.
Mwakilembe, huku niliko mimi kwema, lakini si kwema sana.
Eh.
Yaani mambo bado ni mpekeche mpekeche, bado mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto.
Mhm.
Mimi na Mwakilembe ni nani? Tungekuwa na uwezo tungesimamisha vita vya Ukraine.
Mm.
Mimi na Mwakilembe hatukupenda sana wa Ukraine wamalizane.
Eh.
Tungekuwa na uwezo, mimi na wewe Mwakilembe tungesimamisha vita vya Ukraine.
Aha.
Mimi na Mwakilembe ni nani sasa haswa?
Mm.
Tungekuwa na uwezo tungesimamisha vita vya Palestina na Israeli.
Aha.
Tungekuwa na uwezo tungesimamisha mauaji yanayoendelea kutoka Palestina ama kutoka Israeli. Tungekuwa na uwezo tungefanya hivyo. Tungekuwa na uwezo Mwakilembe, mimi na wewe tusingeacha kuwapa huduma watu wa Gaza, umeme, maji na vyakula.
Mm. Eh.
Ila mimi na Mwakilembe ni nani? Kama wameshinda kukubaliana, katika kukubaliana, vile vita vina historia pana na ndefu na nzito.
Ah. Mm.
Ndio maana Vladimir Putin alisema wazi kwamba ni hatari sana kuchagua upande kati ya Palestina na Israeli. Kuchagua upande ni hatari sana katika ulimwengu wa sasa. Zaidi ya hapo, Mwakilembe ni kuwaombea Mwenyezi Mungu awape subra, awape pumzi, awape na umri pia vile vile, lakini pia awape akili ya kutambua kwamba kuuana, kumalizana, kunyimiana huduma za hapa na pale sio njia pekee ambayo inaweza ikatumika katika kutatua mgogoro huo.
Mhm. Mm.
Wapo watu miaka ya nyuma walitumia mbinu kama hiyo ya kuua wengine, wakiamini ya kwamba kuua inaweza ikawasaidia.
Mm. Mm.
Vita hivi vilianza punde mwaka 1947 48 tarehe 14 mwezi wa 5, na vita na punde baada ya Umoja wa Kimataifa. Maana Umoja wa Kimataifa ndio ulioidhinisha uwepo wa Wayahudi pale. Umoja huu wa kimataifa wa leo utamlaumu nani Mwakilembe?
Ah.
Utamlaumu nani?
Aha.
Utawachukia watu bure, utaona watu wengine ni wabaya, lakini kumbe shida sio sisi na Mwakilembe. Shida sisi ni wakina sisi ni sisimizi wadogo sana huku.
Eh.
Umoja wa Kimataifa ndio ulioidhinisha taifa la Israeli wepo pale, sio mimi na Mwakilembe.
Aha. Yeah.
Marekani, Uingereza ndio walioidhinisha Israeli iwepo pale, sio mimi na Mwakilembe.
Ehe.
Nasema hivi, mataifa makubwa yote dunia nzima yote, yaani dunia nzima walikaa pale UN 945, 946, 47, 48 wakakubaliana wao kama wao ya kwamba hapa ni nyumbani kwa Wayahudi, sio mimi na Benson Mwakilembe, sio mimi huku natusingizia bure.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Hizi kazi kubwa ni kupewa taarifa.
Mhm.
Kwa hiyo Mwakilembe, yametangazwa, wameambiwa ondokeni Gaza.
Eh. Mm.
Wameambiwa ondokeni Gaza.
Okay.
Wameambiwa ondokeni Gaza. Gaza kaskazini ina watu 1,100,000.
Mm.
Wameambiwa ondokeni Gaza.
Ah. Ah.
Tunataka tushushe laana kidogo tu, ondokeni. Wametoa taarifa kwa wanawake, wakina mama na watoto waondoke Gaza. Na hivi ninavyoongea na wewe Mwakilembe, watu wameanza kuondoka Gaza. Wameanza kuondoka Gaza na watu 1,100,000 kaskazini mwa Gaza. Sababu Gaza kwa ujumla ina watu milioni 2 kama sikosei, lakini kaskazini mwa Gaza kaskazini watu wako milioni, wameambiwa waondoke.
Mhm. Mm.
Lakini Mwakilembe, kuna watu wamegoma, wamesema sisi hatuondoki, tutasimama na Palestina, tutafia hapa hapa, hatuendi mahali kokote kule.
Mhm. Ah.
Watu wameapa leo, taarifa nazokuwa wamegoma, wamesema kama mbwai na iwe mbwai, sisi hapa hatuondoki, tutafia hapa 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 Palestina, hatuondoki Gaza, hatuiami Gaza.
Aha. Mm. Mhm.
Wako wabishi duniani wamegoma kuondoka. Makombora yakianza kupigwa, ndio mwisho wa siku mwanzo wanaua watu.
Na. Mm.
Wameshaambiwa waondoke, wamesema wao waondoke, kwa sababu leo operation ya ardhini ndio inaanza, operation ya ardhini ndio inaanza.
Mhm. Mm.
Wameshinikiza hizo kwamba mpaka mateka wao waachiliwe huru, mateka waachiliwe huru, ila kipondo kitaendelea, ambao ni kipondo cha mbwa koko. Mpaka sasa Mwakilembe, wamekufa watu 1300 upande wa Israeli, wamekufa watu 1700, 1700 upande wa Palestina.
Mm.
Mpaka sasa wanajeshi wa Israeli waliokufa ni wanajeshi karibia 247, lakini Hamas mpaka sasa hivi waliokufa wanakaribia 400. Taarifa hizi huwezi kuzisikia sana, lakini mimi ndo nakupa vitu kama hivyo vidogo vidogo, ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe.
Mm. Mm.
Wamesema Israeli ya kwamba hakuna mtu anayeweza kuwafundisha Israeli maadili.
Aha.
Hakuna mtu anayeweza kuwafundisha Israeli maadili ya kivita. Hakuna mtu mwenye uwezo wa kuishauri Israeli ifanye nini isifanye nini, hakuna.
Mm. Mm.
Ila wenyewe wakina Mwakilembe, kaeni pale muendelee kujifunza, ili siku nyingine msije mkathubutu kuchezea maisha ya watu wa Israeli. Kauli hiyo imetolewa na kamanda mkuu wa jeshi la IDF wa Israeli.
Ah. Ah.
Mwakilembe, kwa nini mataifa ya Kiarabu hayawezi kuivamia, hayawezi kuisaidia mwenzao? Wale ni wasaliti.
Mhm.
Mwaka 1980 Muammar Colonel Gaddafi, mheshimiwa huyu na mzalendo wa Afrika, aliwaambia Waarabu, ili tumsaidie Palestina leo lazima tuungane wote, tusimame wote kwa jumla yetu wote, tushikane mikono tukamsaidie Palestina.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Nobody or they listened to him not.
Mhm.
Hakuna aliyemsikiliza Muammar Colonel Gaddafi.
Aha.
Akawakumbusha tena miaka ya 90 ya kwamba jamani, tushikamane kwa pamoja, tumsaidie Mpalestina huyu, tumsaidie.
Ah.
They listened to him not.
Mhm.
Hakuna mtu ambaye alimsikiliza Muammar Colonel Gaddafi. Unafiki ukaanza, ujinga ukaanza.
Aha.
Kuna ambao ni Waarabu wakamwalika Marekani, wakampa na maeneo, akaweka na kambi. Kuna kambi zaidi ya 30 ndani ya Mashariki ya Kati.
Mm.
Wote hao wanaogopa.
Mhm.
Hamas sio kundi halali. Hamas haitambuliki na Umoja wa Kimataifa. Hamas inatambulika kama ni kundi la kigaidi. Sasa wewe taifa wewe, kama ni Saudi Arabia, kama ni Iran, kama ni Lebanon, kama ni Jordan, ukiingilia hapo maana yake wewe unaunga mkono ugaidi. Wewe na kizazi chako na watu wako wote mtawekewa vikwazo.
Mm.
Mimi nani Mwakilembe natoa tu taarifa, haimaanishi kwamba tuko upande wowote.
Ah. Aha. Yeah.
IDF wana ukuu wa Mwafrika, ijua Afrika, hatuegemei upande wowote.
Mhm.
Tunakupa taarifa tu ufahamu uhalisia.
Aha. Mhm.
Kama inakuuma tu au unaumia, tunakukwaza, kumrazi, tusamee bure.
Mhm. Mm.
Hii ndo kazi yetu ndugu yangu Mwakilembe.
Yeah.
Wewe mwalimu wa neno la Mungu, watu wameanza kuandamana Jordan, wanaelekea upande wa West Bank. Serikali ya Jordan imepiga machozi watu wasiandamane. Yaani nakwambia hivi, hakuna taifa, niliwaambia watu, hakuna taifa itaingilia huu mgogoro, hakuna taifa.
Ah.
Mtu wa kwanza wa kumlaumu ni Waarabu, wao wenyewe ndio wasaliti wakubwa.
Ah. Aha.
Wao ndio wasaliti wakubwa, Waarabu wenyewe wanashirikiana na Marekani katika mengi, wanashirikiana na Marekani katika mengi.
Ah.
Sasa kuna Waafrika wenzangu huku wanaimba ngonjera nyingi, lakini uhalisia hawaufahamu jinsi ulivyo, kwamba uchumi wa dunia uko chini ya Myahudi.
Mm.
Sawa?
Ah,
Vyombo vya habari viko chini ya Myahudi. Mfumo wa kipesa uko chini ya Myahudi.
ah,
Makampuni makubwa duniani yako chini ya Myahudi. Viwanda vya silaha viko chini ya Myahudi. Karibia vitu muhimu vyote, gesi, mafuta, makampuni makubwa mafuta yako chini ya Myahudi. Vitu muhimu vyote, mataifa yote, Jordan, sio Katari, Saudi Arabia, Sinani, wote hao wanashirikiana na Marekani vizuri sana.
mm,
Nenda kamsupport Hamas, upigwe vikwazo ya kwamba unaunga mkono ugaidi, watu wakuvalie njuga. Sheria za ugaidi zilianzishwa miaka ya 80 na miaka ya 90.
mm,
Lengo kubwa ni kukomesha ugaidi duniani. Sasa Hamas hawatambuliki kama jeshi kamili, wanatambulika kama ni kikundi cha kigaidi.
mm, mhm.
Mwalimu wa neno la Mungu, sijui kama ndugu yangu nitakuwa niko sawa. Watu wanaandamana huko Jordan, wanaelekea tu upande wa Western Bank.
Eh, aha, mhm,
Western Bank iko chini ya chama kinaitwa Fatah. Fatah wale wao ni Wapalestina, ila hawana shida na Waisraeli, hawana misimamo mikali kama ilivyo kwa Hamas.
ah,
Lengo la Hamas wao ni kuunda taifa litakalofuata itikadi ama kuunda dola la Kiislamu. Wakati huo huo, baada ya mambo mengi kufeli, ikabidi Hamas waanze kufanya unyama na uasi wa kuvizia na kuua watu, na hii sio kwa mwaka mmoja, kwa kipindi cha miaka 25 mpaka 30 sasa.
ah,
Mwisho wa siku, baraza hilo hilo la Umoja wa Kimataifa ambalo lilipachika Israeli pale, baraza hilo hilo ambalo ni UN, wakatambua Hamas rasmi kama ni kundi la kigaidi duniani.
mm,
Duniani. Sasa waungane, unajua wao, wasiungane, wanajua wao.
mm,
Ndio maana serikali hizo imesema wote ondokeni, wote. Hakuna umeme, hakuna maji, hakuna mafuta hapa, hakuna huduma yoyote ile.
mm,
Haijalishi kuna mahospitali, haijalishi, wote ondokeni Gaza, wote ondokeni Gaza. Hivi tunavyoongea hali ni tete, kama tulivyoambia watu kwamba nyie mnaoshangilia mauaji, uwe ni Mkristo unashangilia Palestina, Israel kuwa Palestina, ipo siku utawahurumia wa Israeli wenzako.
ah, mhm, ah,
Tukawaambia uwe Muislamu unaoshangilia Hamas kuwa Waisraeli, siku si nyingi utawahurumia Wapalestina ama Hamas wenzako. Tulizungumza siku ya kwanza kabisa tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2023 tulizungumza siku ya kwanza kabisa.
mm, mm,
Sasa hivi Mwakilembe, kilichobaki sasa hivi ni kuwahurumia wakina mama, watoto, kuwahurumia.
mm,
So lile jimbo lile la Gaza ni wakimbizi watupu, 80% ya huduma zao wanategemea kutoka nchini Israel. Wapi na wapi, wapi na wapi?
mm,
Alafu vita sio hisia, vita sio imani, vita ni uhalisia. Imani inakuja baadaye. Imani bila matendo ni sawa na uchawi. Hasa wenzako wale, kubalini mkatae.
mm,
Israel wamewazidi vingi Hamas. Israel wale tunafahamu ni mashetani wakubwa, ni wauaji wakubwa, tunafahamu, lakini wale washajiandaa, wamejipanga kwa muda mrefu, wamewazidi vingi wenzao wa Hamas.
mm.
Mwakilembe, nisiongee sana, nisije nikawakwaza watu.
Eh, ni kweli, maana ukiongea hivyo utasikia watu wewe wamewazidi vingi, kwa wao ni wakubwa kuliko Mungu. Yaani ongelea uhalisia, mtu anapeleka mambo kwenye imani.
Sasa kwani Mungu ana
Yaani sijui wabongo tukoje.
sasa mambo ya Mungu tena.
Ah,
Sasa Mungu tena.
mm,
Tunazungumza mambo ya jeshi kwamba Israeli ni nchi ya 18 kwa kuwa na jeshi bora duniani.
mm,
Sawa?
mm,
Kwamba Israeli wana wanajeshi 600,000 mpaka 700,000 na reserve 300,000 mpaka 400,000.
mm,
Sawa? Wana mifumo ya ulinzi bora, wana risasi nyingi, wana silaha nyingi ambazo wanapewa na Marekani. Wana mfumo wa ulinzi wa Iron Dome ambao wametengeneza Wayahudi kwa ushirikiano na Marekani. Sasa wewe unaposema ni wamemzidi Mungu, mambo ya Mungu ni mambo ya Mungu.
mm, mm, yeah,
Mambo ya Mungu hayazungumziki kirahisi rahisi hivyo. Ni mambo ya Mungu.
aha,
Imani inakuja baada ya matendo. Imani bila matendo ni sawa na uchawi. Sawa?
mm,
Wote wale ni wauaji. Hamas ni wauaji, Israel ni wauaji.
mm.
Cha msingi ni kuombea Mwenyezi Mungu akae meza moja, wazungumze, wamalize. Nje hapo wataendelea kumalizana.